Naitwa Mwalimu Modesta Mgula Richard. Ni kweli mwanangu aliadhibiwa siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu. Aliadhibiwa kwa sababu hajafanya kazi ya darasani, aliadhibiwa kwenye miguu. Hilo tukio sikulipokea vizuri, lakini baada ya hapo mtoto nilimwangalia, alikuwa anaendelea vizuri, hakupata tatizo lolote, na mpaka sasa hivi anaendelea na masomo.
Naitwa Mwalimu Devota Rugura. Nilitoka huko ofisini kwangu nikaingia staff kwa ajili ya kuwasalimia walimu wenzangu. Nilipoingia mule nikapokelewa na walimu wakinilalamikia kuhusu adhabu iliyotolewa na mwalimu mkuu. Ni kwamba amewaadhibu wanafunzi, lakini njia aliyoitumia kuwaadhibu sio njia nzuri. Amewavua viatu akawakalisha chini na akaanza kuwapiga kwenye viayo. Basi walimu wakaendelea kulalamika, wakizidi kusema kwamba mbaya zaidi haoni hata aibu kumwadhibu mtoto wa mwalimu mwenzake ambao wanafanya wote kazi. Basi nikazidi kuwapoza kwanza pale, kwa sababu walionekana kwanza wana hasira. Nikawapoza nikaambia poleni kwa yaliyotokea, lakini tusilaumu sana kwamba mtoto wa mwalimu haonewi huruma hata na mwalimu mwenzake ambao wanafanya wote kazi, kwa sababu na yeye ni mtoto kama watoto wengine walivyoadhibiwa. Labda tu kosa mwalimu mkuu alilolifanya ni kuadhibu watoto kinyume na utaratibu. Akasema kini nimelipokea, nitamueleza mwalimu mkuu. Na mimi nilivyoenda kweli nilifanya vile kwa mwalimu mkuu, nilimueleza kwamba njia ambayo umeitumia kwa ajili ya kuadhibu wanafunzi haijawafurahisha walimu wenzako. Na akaniambia sawa madam, nimelipokea, lakini nimeyafanya hayo sikujua kama inaweza kuwa ni chukizo kwa watu. Nilikuwa nafikiri ni njia ambayo ni kwa ajili ya kuwarekebisha wanafunzi, lakini kwa hili madam, niombe samahani na nafikiri sitarudia tena. Na tokea hiyo siku kwa kweli, wiki hii ni wiki ya tatu tokea tumefungua shule, hakuna mwanafunzi mwingine aliyewahi kuadhibiwa kwa njia hii.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.